Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Beatrice Byalugaba kufanya uchunguzi na kubaini madaktari wa hospitali ya wilaya ya Mafia wanaomiliki maduka ya dawa nje ya hospitali hiyo na kuwachukulia hatua. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Mafia inasomwa hapa studio.
Akiwa katika siku yake ya pili ya ziara yake katika wilaya ya Mafia mkoani Pwani, Waziri Mkuu alifanya ziara ya kukagua utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya wilaya hiyo, ambapo alipata fursa ya kuona wagonjwa wanaopata huduma ikiwemo waliolazwa. Akiwa katika mzunguko hospitalini hapo, ndipo baadhi ya wanaouguza wagonjwa katika wodi ya akina mama walilazimika kufikisha kilio chao na kuelezea kuwa hawaridhishwi na huduma wanavyopata wagonjwa wao, huku tatizo la dawa likiwa ni changamoto kubwa.
Jiunga zaidi, ukijiunga labda kama dawa yao kubwa Panado, nyingine ukanunua, nyingine ukanunua huko duka la madawa, dawa hamna.
Kiufupi, hospitali yetu ina matatizo, si kwa madokta, si kwa manesi. Kila mmoja anajisikia kimpango wake. Hapo unaweza ukaja na mgonjwa ukakaa naye mpaka ukaondoka ukaenda kwenye hospitali ya kulipia kwa sababu ya usumbufu wao. Hawakujali, hawakuthamini. Mtu anakuambia mimi nangoja tarehe 30 tu nipokee, mimi nangoja tarehe 30 tu nipokee. Angalia kule na waandishi wa habari, vile ni vitu vya wanaouguza wagonjwa katika hospitali ya Mafia. Nesi yeye kazi yake kuchukua sindano kumchoma tu na kumpa dawa, hamhudumii mgonjwa kama atatapika wala ataharisha wala kumsafisha, hashughuliki, ushughulike mwenyewe.
Ndipo Waziri Mkuu alisisitiza kuondolewa kwa maduka ya madaktari karibu na hospitali wanazofanyia kazi. Na kuhusu tatizo la upungufu wa dawa hospitalini hapo, amemwagiza Dr. Beatrice kufanya utafiti wa aina ya magonjwa yanayowasumbua wananchi wa wilaya hiyo ili wanapoagiza waagize dawa nyingi za kutibu magonjwa yenye wagonjwa wengi.
Kwa ni muhimu sana. Kwa mfano mama amelipa shilingi 32,000 mpaka leo, lakini angekuwa ametoa ile shilingi 10,000 wala fedha nyingine isingepatikana. Yaani asingeweza kuzilipia ile 10,000 ile. Ukiugua wale wawili wale, wewe na mmeo au na mkeo na watoto wako wanne wakiugua, wakija hapa wanalala bure, unapata cheti na wale wote wanapata cheti. Ukija hapa unaonyesha cheti chako. Idadi ya waliojiunga ni ndogo. Dawa hizo hospitali wananunua, wakinunua zikija hapa, wewe ulipii tena, ulishalipia.
Tunaona
Ukiugua unafaidika, usipougua unamchangia anayeugua. Ndio utaratibu wake.
Pia aliwataka watumishi wa hospitali hiyo wajitahidi kuwahudumia vizuri wagonjwa licha ya uchache wao. Lengo ni kuhakikisha wanapunguza malalamiko kutoka kwa wananchi.
Serikali na kwa kuwa tumedhamiria tuboreshe afya hapa, upungufu wa watumishi wenyewe tumelibeba na upungufu wa dawa sasa tumeanza kulifanyia kazi. Nimezungumza na mkurugenzi wa madawa leo, nimemwambia afanye utaratibu aje Mafia azungumze na daktari wa mkoa wa wilaya aone ni madawa gani muhimu yatengwe kwa ajili ya Mafia. Amenikubalia, inawezekana by kesho anaweza kuja mtakaa pamoja, ili tuondoe hizi adha na kero wanazolilia wauguzi na wagonjwa hapa Mafia.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amewahamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF ili waweze kuwa na uhakika wa kupatiwa matibabu bure kwa kipindi cha mwaka mzima. Awali mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Joseph Mziba alisema mwamko wa wananchi kujiunga na mfuko wa CHF ni mdogo, jambo linalokwamisha upatikanaji wa huduma za afya wilayani Mafia. Jumla ya wananchi waliojiunga na CHF ni watu 6,000 kati ya watu 50,000.
Nam ni taarifa yake Abdullah.